Upande wa uongozi wakiona hela hakuna, umeelewa eh? Pesa haitoshi, hawana pesa kuchajia wachezaji tunaowataka sisi wa kututoa robo kwenda nusu, maana wachezaji wenye quality kubwa ambao watahitaji gharama kubwa. Fungueni akaunti maalum, tusione aibu. Kama tulichangisha hela ya fensi, tukaweka mashindano kati ya Yanga na Simba, bora nani mkubwa nani, sawa, tukapata milioni 900 ikajengwa fensi, Mo akaongezea, tusione aibu, umeelewa eh? Wachezaji wanaotakiwa ni wakubwa, gharama ni kubwa, basi wafungue akaunti maalum. Sisi tutatia 10,000 zetu, 20,000 zetu, ili tuweze kufanya nini? Tuweze kutunisha huo mfuko, tuletewe wachezaji bora watakaolipwa mishahara mikubwa, ili tuweze kuipambania nusu fainali. Lakini kwa wachezaji wa milioni 100 100 hawa tunadanganyana, ni sawa sawa na dhuluma. Leo uwezi ukacheza na Mamelodi Sundowns, wewe kikosi chako milioni 5, yeye na bilioni 94. Hata yule refa yule binadamu anafikiria yani huyu milioni 5 amtoe milioni 94, hata anakataa goli, sio vile Yanga kanyimwa. Mchezaji aliofunga analipwa milioni 21. Golikipa analipwa milioni 175. Wewe umfunge golikipa kama huyu. Refa anakataa. Kwanza ni dhuluma, ni dhambi. Yaani Yanga kumtoa Mamelodi au Simba kumtoa National ni dhambi. Kwa hiyo kidogo tukuze nini profile za watu, at least hata kikosi chetu kifike bilioni 20 25. Hata ukimtoa sio mbaya. Kwa mimi yangu ni hayo kwa mashabiki wa Simba. Wasinichukie. Mimi nimeyatoa maisha yangu kwa ajili ya Simba. Nimepunguza mapenzi yangu kwa viongozi kwa sababu ya Simba. Kwa sababu naipenda timu yetu. Tuijenge timu yetu. Tukisema wote tuongee uoya uoya, tuwe wote wafia timu, tuwe tunatetea ujinga, Simba itaendelea kuwa nini? Mtoto asiojielewa. Baba bora ni yule anaopelekewa kesi ya mtoto wake. Mtoto wako amefanya nini? Ameiba. Basi akamkanya mtoto wake mbele ya mtu alokuja kumwambia. Hapo then baadaye ndo unafanya nini? Unaanza kumbembeleza mtoto wako. Lakini baba mpumbavu ni yule ambaye akiletewa kesi ba mtoto wake mwizi, anasema mtoto wangu sio mwizi, mtoto wangu ni mdokozi, mtoto wangu hajaiba. Anamkatalia yule mtu, tena anamfukuza yule mtu. Mtoto wangu mimi aibe, nenda zako. Mwisho wa siku utalikuta toto lako limechomwa moto, ndo unaanza kulia kilio cha majuto na ongeza kusema ninge ninge. Tusitaki wana Simba kutumia sentensi ya ninge. Simba yetu inapotea, tunaiona hivi. Simba ni sawa sawa na gari, dereva anaendesha, yeye haoni, wewe abiria unachungulia kwenye kioo unaiona tairi moja lishaingia kwenye mtaro, limebakia tairi nusu. Wewe unaliona gari linaingia kwenye mtaro, wewe unakaa kimya. Usipomstua dereva, gari likiingia mtaroni, wewe ndo sababu. Simba inaharibiwa na wanachama wenyewe. Simba inaharibiwa na mashabiki wasiojielewa. Ndio maana ili uwe na timu bora lazima uwe na mashabiki bora. Ndio maana CAF wametupa tuzo ya nini? Ya mashabiki bora. Wanaelewa mashabiki wa Simba. Tuonyeshe ukubwa wetu na tuonyeshe ubora wetu. Usitetee ujinga. Kwenye nyeupe weka nyeupe, nyekundu sema nyekundu, red sema red, black sema black, nyeupe sema nyeupe. Ndio mshabiki bora. Sasa wewe ukitetea ujinga kwa maslahi ya 200 200 unazopewa. Hebu fikiria tu ile 50,000 unayopewa wewe. Wewe mtu mmoja umepewa 50,000, wewe si unaona umenufaika. Simba ina watu wangapi? Ina watu milioni 1. Kama wana watu milioni 1 au milioni 2, maana ukitolewa wewe unapewa 50,000 au nyewe watu watano mliopewa 50,000 50, 250,000. Ili muwe mnatetea tu, mnatetea tu. Simba hata kama inapotea nyewe muwe mnatetea tu. Watu waonekane wako sahihi. Hebu chukua watu milioni 2, toeni nyewe watano. Wanabakia wangapi? 1,900,000 na ngapi? Na 95,000. Yaani hao wanapata mateso kwa ajili yenu nyinyi. Mwanafunzi bora ni yule ambaye ataitumia miaka yake 4 kwa mateso, kwa kusoma, ili akaishi miaka 50 mpaka 70 kwa uhalali.